Karibu AyoTV, mimi naitwa Vido Vidoxi na siku ya leo tuko na mwigizaji Elizabeth Michael Lulu ambaye aliita waandishi wa habari kwa lengo la kuzungumza nao. Analo jambo lake mwenyewe hapa, atatueleza zaidi ni kuhusiana na dili na shavu jingine jipya ambalo amelipata. La namna gani, ni sio mwongeaji sana. Karibu kutazama kile ambacho Lulu anawaambia waandishi wa habari.
Wengi tayari tunafahamiana, mnanifahamu, mnanijua. So tukisema tuanze mwanzo kabisa, vingi ameshaviongelea, lakini kwa sababu gani nilikubali kufanya kazi na Lumina? Kwanza approach yao, yani the way walini approach, niliona ni watu ambao wana uelekeo mzuri katika industry nzima ya beauty, ya urembo. So ilichukua muda of course, labda vingine naogopa kusema. Ilichukua muda. Tulianza maongezi kama miezi 6 iliyopita. Wakiwa tu ni duka la kawaida, wanauza products nyingi za kawaida. So tulivyoanza maongezi nikamwambia kama tayari mna product, mnaweza mkanipa nifanye trial. As she said, yani hiyo kukubali tu kunipa product ilichukua mwezi. Wakanipa, nikafanya trial, nikaona ni nzuri, nikarudia. Lakini pia nilitaka kujiridhisha kama alivyosema hapo mwanzo, mimi kwanza hii niiweke wazi, sijawahi kufanya kazi na kampuni yoyote ya vipodozi tangu nimekuwa maarufu. Sijawahi. Hii ni ya kwanza. Kwa hiyo nilitaka kujihakikishia kwamba ni ya kwanza na ni ya ukweli na ni ambayo itanifanyia mimi na watu wangu wengine wote sawa. Kwa hiyo katika maongezi yetu wakanipa product, nikazijaribu, nikaziona ni nzuri, lakini nikataka pia kujiridhisha swala la beauty au vipodozi ni swala la kiafya. Yes, nikaambia hii ni kama dawa. Mmejisajili au mmepitia procedure gani ambazo zitanihakikishia mimi naenda kumtangazia shabiki yangu au mtu ambaye ananifuatilia kwamba in case anything happens ana sehemu ya kwenda kuclaim. Wakaniambia dada, usijali, certificate zetu hizi hapa za TBS. Na kama tunavyojua TBS ni shirika ambalo linaangalia viwango si vya Tanzania tu. Yani ni kitu Lumina kwa, kama imepita TBS maana yake inaweza ikatumika East Africa na ukanda wote mzima wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo walipokuja hapo tena nikaona wako serious hawa. Wako serious, wamenyooka kipengele je nacho mimi. Kwa hiyo nikawakubalia enda. Sasa hapo ndo nilipata hata moyo wa kusema mimi nijaribu. You understand? Kwa sababu kama kitu kimepita hapo, maana yake kimepita maabara, kimethibitishwa mpaka inatoka certificate, ni kitu ambacho ni safe kwa mteja. So yeah, huo ndo ulikuwa mwanzo wetu. Lakini kitu kingine ni nilivutiwa na the way walikuwa wanafanya process zao. Tumeanza kuongea muda mrefu. Katika hali ya kawaida, nataka ubalozi, nataka hela, usubiri miezi 6. Nikasema kama ni watu ambao wanafanya vitu kwa mtiririko, wanafuatilia hiki, wanafuatilia hiki, basi ni watu ambao nitaweza kufanya nao kazi. Na of course walitaka contract ya muda mrefu. Kama mnavyojua kuna baadhi ya makampuni nimefanya nao miaka na miaka. Nitatolea mfano kampuni yangu moja, hawana noma, Chiki. Tuna miaka 4 sasa hivi na tunaendelea, lakini kutokana na ubora wa product ambayo ipo imenipa mimi urahisi kucommunicate na wateja wetu.
So wa kwako hauna muda maalum, mkataba wa kwako hauna muda maalum.
Abe? Hapana, mkataba unao muda maalum, lakini nitaomba nisiutaje, ila ni mrefu. Nitaomba nisiutaje.
Walikwambia nini maana ya neno Lumina?
Oh, maana neno Lumina, in fact hiyo ilikuwa ni sababu nyingine ilonivutia mimi kufanya nao kazi. Nilisahau, of course na mimi niliwauliza. Nikaambia sawa, kwa mfano naenda kumwambia mtu Lumina, Lumina inamaanisha nini? Wakaniambia Lumina imetokana na neno la Kilatini.
Kilatini.
Yes. Nadhani la Kilatini, ya, la Kilatini linalomaanisha light au mwangaza. I was like, okay, hii ni rahisi hata kuielezea. Kwa hiyo Lumina ni neno la Kilatini linalomaanisha light au mwangaza. Kwa hiyo nikaona hata theme nzima ya jina lao, lakini pia hata ukiona slogan yao, hii ndio ilonivutia zaidi. Yeah, imeandikwa japo maana kizungu nacho.
Best version of yourself.
Okay. Best version of yourself au wewe uliye bora. Wakimaanisha kwamba lengo kubwa ni la kumpa msichana mwanamke kujiamini vile alivyo. It's okay kama mtu akitaka kujibadilisha. It's very okay. Mwisho wa siku ni maamuzi ya mtu. Lakini tunaamini tumeumbwa jinsi tulivyo kwa sababu tunachotakiwa ni kuboresha kile ambacho tunacho tayari.
Kwa hiyo hata hizi product hazichubui, hazi Daimelda, yani utago wewe na karangi kako hako utateleza kama nyoka. So hazichubui, hazileti mabadiliko yoyote yale ya tofauti na yale, lakini zinakupa ile glow ambayo ni wewe mwenyewe, lakini unakuwa a better version of you, best version of you. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine pia ambacho kilinivutia. Lakini pia kama ni watu wa kufuatilia vipodozi, kuna vitu vinaitwa ingredients, yani vile vitu vilivyotumika kutengeneza. Kama mimi napenda sana vipodozi, kwa hiyo nafuatilia sana. Wametumia njia ambayo inatumika na mataifa makubwa sasa hivi ambayo yanaendelea kwenye upande wa vipodozi. Havifichwi, au ambiwi nini na nini hakuna humu, au hatukuambii tumechanganya nini na nini, mtu anakuchanganyia pembeni tu. Like you see face wash yake wanakuambia kabisa ina kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Cream yake unaambiwa kabisa ina kitu. Kwa hiyo hata kama mtu pengine hujui, unaweza kaingia hata kwenye mtandao ukaangalia kwamba hii haimdhuru mtu, haifanyi nini. Kwa hiyo ule uwazi umeonyesha kabisa ni watu ambao wanajiamini na product yao. Lakini pia wametumia ingredients kwa ambao unajua vipodozi watajua, ambazo zinatumika sana sasa hivi na mataifa makubwa yaliyoendelea kwenye ulimwengu wa vipodozi kama Korea, nchi nyingi nyingi ambazo zimeendelea kwenye ulimwengu wa vipodozi.
Kwa nini ukutamani? Tunaona waigizaji wengi wanafanya product zao wao kama wao. Kwa nini ukutamani pia za kwako ama ukujitazamia kama ni biashara ambayo unaiweza?
Kila mtu na majaliwa yake mwenzangu. Mimi ninachoamini ni kwamba sio kila kitu unaweza kufanya mwenyewe. Binadamu tunaishi kwa kutegemeana. Mimi nina influence, wao wana wazo, wanaweza kuproduce. Kuna namna tunaweza tukashirikiana tukaipushi hii. Ningeweza pengine kutengeneza za kwangu mwenyewe, lakini hata mimi kusema za kweli kuna vitu vingi nilikuwa sivijui, nimejifunza kwa Lumina. Pengine sikufika katika level ya kujua vitu ambao kwa sababu wao ni wataalamu, wana wataalamu wa ngozi pale, tutawaambia duka lao lilipo, wana spa hapo hapo dukani, kwa sababu kuna mteja anakuja sio tu kumuuzia product, unatakiwa uanze kumtibu kwanza ndo aendelee na product. Ndio maana nikasema hivi vitu ni kama hospitali. Yaani hata kabla hujapewa dawa ya homa, lazima daktari apime ajihakikishe kweli hii ni homa, nisije nikakupa dawa ya homa kumbe una UTI. So mimi nilichoona ni kwamba kama tunapata watu ambao wako tayari kuinvest, wao wanaweza wakashare investment yao, mimi nikashare influence yangu na tukaenda. Pengine Mungu akinijalia huko mbele, lakini kwa sasa hivi uwezo wangu haujafika huko. Yeah.
Haijakutia uoga kuona kwamba sasa hivi vipodozi watu, yani mambo ya ngozi ngozi imekuwa kila mtu anafanya fanya.
Yeah. Yeah.
Haijakutia uoga ukaona kwamba hii kazi itakuwa ngumu, labda uitangaze, kuaminisha watu kwamba hii ni bora kuliko zile ambazo tayari ziko mtaani?
Haijanitia uoga kwa sababu kama nilivyosema, ukiingia tu kwa mfano mtandaoni ukiangalia Korean products ziko mamia, maelfu, malaki. Ukiangalia labda za India pia ziko mamia, maelfu, malaki. Ninaamini kinachotakikana sasa ni product zetu kupimana. Uoga hapana, ni product zetu ziingie sokoni zenyewe zipimane, mtu atajua hii ni nzuri, hii ni nzuri. And after all, watu pia wako tofauti, japo Lumina ni for all skin types, lakini kuna mwingine pengine anaweza asitake kutumia hii akatumia mtu mwingine akataka hivi. Kwa hiyo sidhani kama mimi kutokufanya pengine ndo kungekuwa urahisi au nini. Nadhani the cake is so big, kila mtu anaweza akapata kipande chake.
Okay, wengi wanakuambia target za soko.
Yes.
Mwingine anasema mimi soko langu Masaki, mwingine Kariakoo au popote pale mtaani. Wewe tunajua influence yako ulianza kitambo kwenye filamu mpaka sasa hivi kwenye jua kali.
Yeah.
Walivyokuwa wanakuambia target, haswa watu gani wanawataka kutoka kwako?
Kwa mimi nilivyoona soko kubwa ambalo kwa sababu sasa hivi tayari niko part of them tunalitazamia ni mtu yoyote, lakini uzuri ni bidhaa ambazo ni affordable, kuanzia mtu wa hali ya chini anaweza aka afford, kuanzia mtu wa hali ya kati anaweza aka afford, mtu wa hali ya juu pia anaweza aka afford. Kwa hiyo zimelenga kote. Sisi tunachotaka Lumina imfikie kila Mtanzania, kila mwanamke, na kama alivyosema anaweza akatumia mtu yoyote, hata kwa wanaume by the way. Na ndio maana mnaona hata package yake ni unisex, hakuna colors ambazo pengine zimekaa kikike sana, yani it's unisex, anaweza akatumia mtu yoyote, ukiachilia tu package ya toner na lip gloss, I mean lip oil mnaziita, yeah, lip oil ambazo hizo sasa ni Za kike zaidi, japo hata mwanaume anaweza akatumia.
Yes, lip oil.
Kwa Baba G hapo fresh.
Yaani hapa fresh ninavyokuambia hapa, kabla sijaja sema unavyong'aa kama kioo. Sijapaka makeup mimi.
Na Baba G tunamaanisha nini?
Sijapaka makeup kabisa. Baba G nampaka. Asa sunscreen jamani, kina kaka mnafanya kazi majuani mjue nyie. Leo muondoke hata mmechukua moja moja. Hata sunscreen, these are most important. In fact hii ni kama dawa kabisa. Kama dawa kabisa. Tunaishi katika nchi ya jua kali. Tumebarikiwa hilo, alhamdulillah. Hatuwezi kumshtakia Mungu, lakini ndio maana vitu kama hivi vimeletwa kwa ajili ya kujikinga. Yeah.